Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on alama ya kengele, nikimaanisha ubofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Lakini pia usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei ambaye niko hapa kama kwa ajili ya kukuletea habari zile za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini leo nataka nikuletee update ya star wetu kutoka kule pande za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TANASHA DONNA. Mwanadada TANASHA DONNA tunajua sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya kazi yake vizuri sana, ambayo kazi hiyo bwana aliamua kuingia katika moyo mmoja na kuifanya kiusahihi, maana siku zote unaambiwa kitu ukiwa na nia nacho basi utakifanya kwa usahihi sana, na ndio maana tunaona mwanadada Tanasha ameingia katika kazi ya muziki, lakini pia hana muda mrefu ni kama msanii wa kizazi kipya, lakini tunaona kwa sasa hivi vitu anavyovifanya bwana ni vitu vikubwa sana, kwa sababu Bi Tanasha hata mwaka hajamaliza katika tasnia yake hii, lakini tunaona mambo au mafanikio aliyopata ni mafanikio makubwa sana sana sana. Lakini yote bwana, hiyo inatokana na nidhamu ya kazi, kujali muda, kuwa na nidhamu ya kile kitu, kuwa na kupenda kile kitu ambacho wewe unakipenda. Hivyo basi vyote ndio vitu vilivyotokea, na mwisho wa siku tunamuona mwanadada Tanasha anafanikiwa sana katika kazi yake hii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ndio yule yule ambaye alibahatika kuzaa na msanii mwenzake kutoka huku Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini wawili hawa bwana tunaona kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, na mwisho wa siku pia mambo yalikuwa mengi mengi sana. Wengi walisema, watu walisema hivi hivi, wengine wakasema hivi, lakini mwisho wa siku Tanasha maneno haya aliyapata, lakini mwisho wa siku alikaa kimya, na kukaa kimya kwake bwana kulikuwa na mambo mengi sana. Lakini leo hii bwana ameamua kufunguka na kuzungumza ya kwamba kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond, hataki masihala ama hataki kumuongopea kabisa Diamond ya kwamba mahusiano hayo kwa sasa hivi yataendelea ama ni vipi, bali ameweza kufunga na kusema ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, anampenda, lakini kwa hivi sasa hivi hataki kumuongopea wala hataki kuwa na utani naye ya kwamba atarudi ama vipi. Lakini kwa sasa hivi kusema la ukweli amefunguka na kusema ya kwamba hayupo tayari kurudi kwa Diamond kwa sababu sasa hivi anahitaji kufanya kazi yake ama kufanya mziki wake unakwenda juu zaidi kuliko mapenzi. Hivyo hataki kumdanganya Diamond wala hataki ujinga wowote kuhusiana na Diamond. Yani yale mambo anasema Diamond kwake anaona kama vile atakuwa na yeye pia analeta kiki ama vipi, bali hataki kiki wala hataki kumdanganya ya kwamba atarudi ama vipi. Huyo ndo mwanadada Tanasha bwana, akisemaga kitu anasemaga kwa usahihi zaidi. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi hataki masihala yoyote ambayo Diamond kwake anayafanya ya kwamba mara anampenda mara hivi, kwa sababu yeye kwa sasa hivi hamwazii. Hivyo naye Diamond anachotakiwa ni kumute kwanza kuhusiana na mapenzi yake yeye na Tanasha, kwa sababu Tanasha si mwanadada ambaye kwa sasa hivi anamwazia Diamond, bali ni mwanadada ambaye anawaza kuhusiana na kazi yake hii ya muziki kuifanya ama kufanya mafanikio yake yanazidi kuwa juu zaidi kuliko kitu kingine chochote, nikimaanisha kuhusu mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond kwa sasa hivi ni kuwaza mambo yake mengine kuliko kumwazia Tanasha, kwa sababu Tanasha yeye hataki kiki. Maana vitu ambavyo anaifanya Diamond kwa sasa hivi, mara kila siku kusema anampenda mara hivi, kwake anahisi ni kama vile kiki. Hivyo masuala hayo ya kiki yeye mwanadada Tanasha hayahitaji kabisa, na pia amesema hataki masihala kabisa kuhusiana na mambo yake mwenyewe. Hivyo basi kama alivyosema msanii wetu Diamond kama ya kwamba shida yake yeye kwa Tanasha ni kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha, na ndio kitu ambacho kinamfanya yeye anazidi kumfuatilia sana Tanasha, na kila siku anazidi kusema juu ya mapenzi yake na Tanasha, kwa sababu hawezi kukaa wala hawezi kubadilisha moyo wake ama hawezi kubadilisha hisia zake kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu Tanasha ndio mwanadada ambaye ametokea kumpenda kutoka moyoni na siku zote ataendelea kumpenda, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Basi Diamond anaamua kula nyama mbichi kwa sababu ya Tanasha, na mwisho wa siku kujikuta kila siku anazungumzia suala hilo hilo ya kwamba anampenda mwanadada Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa naye. Na kitendo hicho bwana kinafanya Diamond anazidi kuchanganyikiwa kila siku kwa ajili ya kumtaja mwanadada huyo ama kwa ajili ya mapenzi yake makubwa kwa mwanadada Tanasha. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi mzazi mwenzake ama si kwamba hampendi Diamond, bali anampenda, lakini kama kweli Diamond anampenda Tanasha, kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa abadilike kama yeye anatakiwa awe ni mwanaume ambaye si kila siku ni mtu wa kikikiki, achane na masuala ya makikikiki, sio masuala ya kuwa na baby mamas wengi wengi. Kitendo hicho ndo kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna na Diamond mara nyingi wanakuwa wanagombana sana, kwa sababu Diamond sio kwa sababu mwanadada Tanasha si mwanadada ambaye ni mtu ambaye anapenda skendo skendo, lakini pia si mtu ambaye ni wa makikikiki, na kitendo hicho ndo kitu kinachofanya Diamond na Tanasha siku zote hawawi pamoja, kwa sababu tabia zao haziendani. Unaambiwa siku zote unapoishi na mwenza wako mnatakiwa muendane tabia. Hivyo basi mmoja wapo ukijikuta mwenzako anakuwa na tabia fulani na huyu na tabia fulani, basi kila siku mtakuwa mnagombana kwa sababu tabia zenu haziendani, na ndio kitu kinachowafanya Tanasha na Diamond siku zote hawaendani, kwa sababu Diamond ana baadhi ya vitu vyake yeye na Tanasha haviendani. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi Diamond anatakiwa amute kwanza, kwa sababu anajisumbua, ni kama hivyo anajisumbua kwa sababu mwanadada Tanasha kwa sasa hivi si mwanadada ambaye anafikiria kitu kingine zaidi, wala hafikirii mapenzi yake kwa Diamond, bali kitu anachokifikiria kwa sasa hivi ni kuifanya kazi yake kwa bidii na kuifanya kazi yake izidi kwenda mbele mbele zaidi, kwa sababu ndio kwanza amepiga hatua, bali safari bado inaendelea, na ndio maana anazidi kumpa onyo na kumwambia Diamond ya kwamba kwa sasa hivi hamfikirii yeye, bali anafikiria kazi yake na kufikiria mambo yake yeye na mtoto wake. Mwisho wa siku anakuja kuwa vizuri na mwanae anakuja kuwa na furaha kama watoto wengine wanaolelewa katika mazingira mazuri. Na hicho ndio kitu kinachomfanya mwanadada Tanasha sasa hivi yupo busy busy sana na kuifanya tasnia yake hii ya muziki izidi kwenda juu zaidi, kwa sababu sasa hivi hafikirii mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo anajaribu kumpa onyo Diamond ya kwamba abadilike na kwa sasa hivi asifikirie yeye sana, kwa sababu yeye hamfikirii Diamond. Hivyo basi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, una maoni gani kutokana na update hizo mimi kama Miss Kidzain nilizokuletea hapo kutokana na vitu vyote hivyo vilivyokuwa vinaendelea? Lakini pia ili uwe wa kwanza kupata update hizi, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu. Lakini pia maoni ni kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza ambaye utaweza kutufanya sisi tuongeze bidii, tuongeze juhudi, tubadilishe hiki, tuweke hiki. Lakini pia tukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana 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 katika